Mambo vipi? Karibu tena kwenye kurasa nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi na hapa ni nyumbani PMTV2. Ni washukuru wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, mmetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, nafasi bado unayo, subscribe sasa ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu, ili uendelee kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kama ambavyo unafahamu, ukiniona mbele ya skrini yako ujue kazi yangu ni moja tu, kukuhabarisha ama kukuletea stori zote ambazo zina make headline na zinawahusu mastaa wa hapa nyumbani Tanzania. Sasa leo nina moja kubwa, nadhani wengi mnamfahamu mfanyabiashara ambaye anafahamika kwa jina la Faiza Ally, mama wa watoto watatu, ambapo sasa hivi analea, ana watoto wake mapacha. Kiukweli mashallah, watoto wake ni wazuri sana. Lakini pia mtoto wake kwanza tunafahamu na wengi wanafahamu kuwa amezaa na aliyewahi kuwa mbunge wa huko Mbeya, bwana msanii wa hip hop huyu Sugu. Sasa moja ya story kubwa ambayo ime make headline au imefanya mimi nije leo kwenye skrini yako na kukuhabarisha ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika kuhusiana na mwanamitandao ambaye kwa sasa ana trend za sana sana. Huu si mwingine, ni wengi tunamuita baba, wengine imefika hatua wanatumia jina lake la mwisho kama jina la yaani jina la baba yao. Yaani wanatumia kama surname yao, wengine wanatumia kama middle names zao na vitu kama hivyo. Si mwingine ni bwana Clemence Mwandambo. Nadhani wengi mnamfahamu vizuri. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Faiza Ally aliposti picha akiwa ame screenshot video ya bwana Clemence na akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe ambao kiukweli watu wengi walienda wakacomment kidizani kama kuna wengine walichukizwa na kile ambacho Faiza Ally alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu Faiza Ally kidizani kama alikuwa anawaambia Watanzania acheni kumpa kiki huyu mzee kwa sababu anamzungumzia Mwenyezi Mungu vibaya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Faiza Ally yeye aliandika hivi, sitaki kuongea sana, nataka niende kwenye kile ambacho Faiza Ally akiandika kwa sababu hiki ndio story ambayo imefanya mimi nije hapa nizungumze na wewe. Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: natamani Watanzania msimpe kiki huyu baba, anamdhihaki sana Mwenyezi Mungu, pia ana matusi mno. Umeelewa hiki ambacho Faiza amekiandika. Kizani kama anawaambia Watanzania anatamani tusimpe kiki huyu baba kwa sababu anamdhihaki Mwenyezi Mungu. Lakini pia anasema ana matusi mno. Hebu nikuulize wewe ambaye unafuatilia au unamfuatilia Bwana Clemence Mwandambo, kuna namna, kuna video yote umekutana nayo ambayo ina matusi? Lakini kwenye swala la kumdhihaki Mwenyezi Mungu, najua kuna video moja kiukweli mimi personally niliona wakati Bwana Clemence anamzungumzia Mwenyezi Mungu, na kidizani kama ile video Clemence alikuwa anasema kuwa I don't know kama nitakuwa sawa nikisema hapa, lakini hiki na kile ambacho Clemence yeye alikizungumza kwenye ile video. Clemence alisema kuwa hakumtuma Mungu amuumbe yeye. You understand? Kiukweli hata mimi kitu wakati anazungumza, wakati naitazama ile video nilishtuka nikasema imekuwaje bwana Clemence anazungumza hivi? Yaani Clemence alisema kuwa hakumtuma Mungu amuumbe, ni Mungu tu mwenyewe aliamua, au sio? Lakini pia alichokisema kwenye ile video anasema kuwa yeye anachofahamu mama yake na baba yake ndo miungu yake, kwa sababu wao ndio ambao wamemleta duniani. Lakini kwenye swala la matusi kuhusiana na Faiza Ally alichokisema hapa, I'm not really sure kama mzee Clemence anatukana sana, lakini kwa wewe ambaye unamfuatilia Clemence, kwa sababu ni mtu ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii na of course watu wengi wanamfuatilia, wengine wanapenda kile ambacho anakisema, na mara nyingi nimeona kuna vitu waga of course anazungumza vya ukweli kabisa, vitu ambavyo vipo kwenye jamii na amekuwa akiwarekebisha Watanzania pale ambapo anakosea. Lakini pia kuna vingine kidizani kama unajua yes si malaika, na of course sisi binadamu wote si malaika, kuna muda tunakosea, kuna wakati tunakosea. Lakini mpaka Faiza Ally amefika na kusema kuwa Watanzania tusimpe kiki kwa sababu anamdhihaki Mwenyezi Mungu. Kwenye la kumdhihaki Mwenyezi Mungu, kiukweli mimi hiyo video niliiona, yani hiyo mimi sitaki kupepesa macho, na kama ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa mzee Clemence kule, ukitafuta tafuta pale utakutana na hiyo video ambayo alikuwa akimzungumzia Mwenyezi Mungu kwa nafasi ile ambayo yeye alikuwa anafikiria kuwa hakumtuma Mwenyezi Mungu amuumbe na vitu kama hivyo. So I don't know yeye alifikiria nini, aliwaza nini. Lakini kwenye huu ujumbe wa Faiza Ally, mimi ili na kuachia wewe ambao unatazama sasa hivi kama unamuunga mkono hiki ambacho Faiza Ally amekisema kuwa tusimpe kiki mzee Clemence kwa sababu tu anamdhihaki Mwenyezi Mungu, lakini pia na hata video zake zina matusi. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Though nimeona baadhi ya comment, wengine wanasema hebu tuachie mzee wetu, mzee wetu kwa kukosea nini? Wengine wanasema nani alikwambia mzee Clemence anatafuta kiki? So kidizani kama kuna watu bado wanamtetea mzee Clemence, lakini pia kuna wengine wanasema Faiza Ally yupo sawa kwa kile ambacho yeye amekiandika. Mimi nakuachia nafasi wewe ambao unanitazama sasa hivi kudondosha komenti yako na uniambie chochote kuhusiana na ujumbe huu ambayo Faiza Ally ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwataka Watanzania kuacha kumpa kiki mzee Clemence Mwandambo kama ambavyo nimetoka kusema hapa. Bana, hii ni PMTV2, mimi ni kushukuru sana, lakini pia nikukumbushe ukitaka pesa na magari vipo PMBet, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Kwa wale wanangu watu wa mikeka, kuna gari aina ya ST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia kwa wale wanangu wacheza michezo ya kasino kuna Toyota Harrier, hii inatoka kuanzia ukicheza mchezo wote ule kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia gari. Bana, mimi nikushukuru sana, mpaka baadaye. Bye bye.